Ka video kalikuwa kana sambaa ambako kalikuwa kanamuonyesha
Kapicha.
Kapicha.
kapicha, ni kapicha kalikuwa kana sambaa ambako kalikuwa kanamuonyesha Waziri Jafo akiwa pembeni ya rais, lakini kidogo alikuwa yani amepitiwa kidogo na usingizi.
Eh.
Inawezekana ikawa sio usingizi, labda tu alifumba macho akawa anasikilizia yale maneno ambayo alikuwa anaongewa, yani anaya feel mpaka akafumba macho, au inawezekana pia kakaa ka usingizi. Ila watu wa social media, si unawajua bwana.
Ila ule ni ujasiri ule.
Watu wa social media wanasema, "Ah, I say amepata wapi ujasiri wa kusinzia pembeni ya rais?"
Man of the year.
Yaani kama we bosi wako yuko pembeni, mimi bosi wangu yuko pembeni hapa, alafu let's say anaongea kitu alafu mimi niko hapa pembeni yake alafu nimelala. Sasa tunaongea, jamani, unawezaje kupigana na nguvu ya usingizi? Ushawahi usingizi, unajua kupigana na usingizi wewe? Ushawahi kuwa unaendesha gari hivi afu usingizi, yani macho unafumba,
Unakushika huo.
Usingizi yani ni kitu, yani sijui nikwambie.
au ndo uko macho umeangalia hivi, kwa sababu usipofanya hivi una naniliu, yani unafumba macho. Kwa hiyo yani wewe kwenye kioo hivi, nakwambia usiku, nakwambia usingizi hapo mara.
Mimi hapa tulikuwaga kwenye motorway na kaka yangu Mwingereza alikuwa yuko kwenye wheel. Then tulikuwa like all of us, my sisters, my other brother walikuwa wamekaa mbele, sisi tulikuwa tumekaa nyuma, tumetoka London tunaelekea Birmingham. Kwenye motorway alilala usingizini.
Hebu waambie watu motorway ndo nini?
Motorway ni nini?
Motorway ni sehemu ambayo njia za
Njia za magari, vyombo vya moto
Za
magari yani
au?
chini.
sio za chini, lakini ni sehemu kama freeway hivi, yani sehemu ya kupita magari ya kwenda fasta kama unaenda mkoani, barabara za kwenda
Yeah.
Ah, kule zimetengwa.
zimetengwa kabisa, kwa hiyo ni fast roads, umeelewa? Kwa hiyo yeye kuna nguzo fulani hivi ambayo ni kama ya chuma. Sasa zile ndo zimeseparate, kwa hiyo kuna juu na chini nini. Sasa yeye alishikwa na usingizi, alikuwa anataka kuingia kwenye kile chuma. Luckily dada yangu na mwenyewe aliamka, yani kama nguvu za Mungu, kila mtu alikuwa kalala mule ndani, kila mtu, yani hata mimi mwenyewe nilala.
Wote walikuwa wamelala hadi dereva akalala.
Mimi mwenyewe personally natoka club siku moja huko nimepiga vitu vyangu nini nini. I won't do that, no drinking and driving, lakini I had a really major accident here. Yani ukiniona nina bonge moja kwa sababu ya usingizi, bonge moja.
Sio bonge bwana na wewe. Usingizi it's crazy.
But I love my scar. I'm so proud of it because imenijenga, imenitengeneza na saizi siwezi kufanya lile kosa nililolifanya na lazima nifanye vitu ambavyo vinafaa. Kwa hiyo nililala kwenye wheel na nikaingia kwenye mtaro. Yani nilikuwa sioni, yani kwanza nilikuwa naona kama yani gari inaenda hivi afu ghafla bu niko mtaroni nimeamka like what the hell. So at the end of the day usingizi bwana huwezi kujua kitu gani kinachokufanya nini, but I paid for the consequences.
Usingizi ni kitu
Siku tutakuja kuongelea Dela kuhusiana na kukunywa pombe na kuendesha gari, kwa sababu kila siku ya Ijumaa huwa nawaambiaga watu do not drink and drive.
Yeah. Don't drink and drive.
I do that kwa maana siku tutakuja kuongelea hilo, nitawaambia why I always say that.
But you have your little incident as well, yeah.
Ila mimi sasa usingizi, siku moja nimetoka hapa nakwambia usiku. So mimi usiku sioni, naturally sioni, yani so natakiwa nivae miwani muda wote, but usiku inakuwa worse, sioni zaidi. Kwa hiyo nikiwa naendesha gari usiku siwezi kuendesha gari bila kuvaa miwani. Yani kama sina miwani nitaacha gari, sitaweza kuendesha gari. Nimevaa miwani lakini nilikuwa na usingizi, kwa nimechoka sana, mwili wangu kuwa mzito na usingizi sana. Nikavaa miwani nikasema anyways, mimi nakaa Bunju, nakaa mbali, so kutoka hapa mpaka Bunju ni 25 kilometers.
It's a while, yeah.
So it's a distance fulani. So nimeingia kwenye gari na miwani yangu naenda ti ti, lakini usingizi aise. Ti ti usingizi.
Hujaweka kitu chochote hapo kwenye system?
Sina kitu chochote kwenye system, nimetoka ofisini, I swear to God.
Ah, bonge. Ah.
Nimetoka ofisini, sina chochote, ni usingizi, yani nimechoka.
straight kwenye gari na
Unajua ile kwamba umechoka mwili
Uchovu eh.
achaneni na usingizi bwana.
mzito, nini, yani macho nafumba but then naendesha macho nafumba, yani nafumba, nafumbua, naendelea. Nafumba, nafumbua, naendelea. Sasa reach kwenye sehemu ambayo ilikuwa barabara ilikuwa sasa nyeupe, sawa? So mimi naendesha nikafumba macho. Unaona? But nimekuja kufumbua, Mungu mkubwa, Yesu wangu. Bado niko kwenye freeway. Sawa, sijaenda huku, sijaenda huku, lakini kwa nimefumba macho, unajua nimekuja kushtuka, yani kuna mtu alikuwa anapiga honi ndio nimeshtuka. Mungu wangu, I'm like yo yo, hapana. What I did, nikasema isiwe tabu, nikaweka gari pembeni, nikalala.
Mimi yani wacha
Unajua niliweka gari pembeni afu nikalala, yani nimelala. Nimekuja kunaniliu, mtu anakuja kunigongea nkenke kwenye kioo, nafungua hivi kweupe, yani jua limetoka.
saa ngapi? Yeah. Wewe. Ilikuwa ni usiku.
Yes, ilikuwa Ijumaa, natoka Friday Night Live.
Ah, Friday Live, yeah, ukuwa na usingizi.
So yani nimechoka. So mtu anakuja yani jua naangalia nani time, naona saa 12 kasoro. I'm like Yo.
Yani usingizi ku control is really hard. Wacha niwapeni incidents zangu mbili ambazo zimenipata usingizi. Wakati mmoja nilikuwa nafanya kazi Tabata, nikawa nakaa Msasani kwa mamangu mdogo, nilikuwa sijaanza maisha bado, nilikuwa nachoka sana. Yani nachoka because unafika kazini, I was doing everything. Yani unajua hakuna kitu kinachoka kama akili. Akili inachoka kuliko mwili, yani kuliko kitu kingine chochote. Nimerudi zangu, nimefika nyumbani nikakuta mama mdogo hajarudi, hajapika. No, alikuwa amelala, alikuwa anaumwa. Kwa hiyo akaniambia mimi sijapika. Akasema nimetoka Kariakoo najisikia vibaya kwa nafanya biashara zake. Nikasema okay, nikatoka nikaenda nikanunua viazi, nikaja nikamenya vizuri. Kwa kuna kochi hapa, kuna kikorido, kuna jiko. Nikakaa karibu na kuna kochi kama la karibu na jikoni. Nikakaa hapa kwenye kochi, nikawasha jiko langu la gesi, nikaweka karai langu, nikamaliza, nikamenya viazi vizuri, nikaweka vile viazi. Nikasema ngoja nisubiri viazi viive. Nikasogea nikakaa pembeni. Aise, nililala usingizi. Nilikuja kushtuka boke, moto ulikuwa unapanda na ukuta. Nikapiga breki ya kwanza, nikakimbilia wapi?
Yes.
Chooni. Nikaenda nikachota maji haraka haraka, nikaja nikamwaga. Niliunguaga mkono hivi kote hivi. Nikaja nikamwaga. Mama mdogo ameshtuka kutoka usingizini, ule ukuta umekuwa mweusi. Zile chipsi hazifai kuangalia, zimekuwa mkaa.
Zimekuwa nyeusi.
Yaani usicheke shoga yangu.
Kuna mtu ilimtokea hivyo hivyo,
Imekuwa
Hata mimi iliwahi kunitokea, yeah.
alilala, yaani ilimkuwa
mkaa, yani imekuwa mkaa.
Usingizi.
Majirani wamekuja wamejaa pale mlangoni,
jiko yani lina
tumeanza kufungua. Sasa bahati nzuri niliwahi kuzima jiko. Yaani sijui nilirukaje pale, alafu nilikuwa hata sijavaa nguo. Sijui nilirukaje pale, nikaenda jikoni, nikatoka jikoni nikazima haraka break ya kwanza, nikaenda bafuni nikachukua maji nikamwaga juu ya yale mafuta. Imagine ni mafuta, alafu nikaenda nikatia na nini, nikatia na maji.
oh, yalikurukia.
Kwa pale ile kelele nilipiga watu, mamangu mdogo, unataka kuniulia ndani? Sijui. Nikamwambia mama mdogo sijafanya kusudi.